Kisha Rosie akamuuliza Mr. Jerry, nategemea kuwa mumeshaandaa sehemu ya kufanya kikao chetu, si ndio? Mr. Jerry akajibu, eti Sara na Queen, si mmeshaandaa sehemu ya kufanya kikao? Maana hatuwezi kufanya hapa ambako kuna waombolezaji wengine. Queen akajibu, ya, nadhani tayari, maana niliwaambia Tina na Gana wakaandae kule kwenye sebule ya juu gorofani. Rosie akasema, kama tayari basi sawa, twendeni na muwaite wanafamilia wote, mwakishe wote wanakuwepo pale. Hapo ndipo Sara, Queen, Amina na Tumaini waliponyanyuka na kuanza kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita wanafamilia wa familia marehemu Mr. Othman pamoja na wanafamilia wa mjane Mariamu, huku ikiwa Mr. Jerry na Chris wameongoza msafara kuelekea kwenye sebule ya gorofani. Alafu wakabaki wakisubiri wanafamilia wengine ambao walikuwa wanafika mmoja mmoja. Kisha Rosie akaomba mpaka Farhan aitwe kwenye kikao hicho. Tina akaagizwa kwenda kumuita Farhan. Kisha Farhan akafika kwenye kikao hiko, na ndipo Rosie alipoanza kwa kusema, nadhani wote mmefika eh? Sasa naweza kuanza kikao hiki, si ndio Mrs. Othman? Mariamu akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, na ndipo Rosie alipofungua lile faili alilofika nalo akiwa amelishika mkononi, huku akiwa anasema, sasa wapendwa, nadhani baadhi yenu mnanifahamu. Mimi naitwa Rosie Dickson, ni mwanasheria wa Mr. Othman, au kwa sasa tunaweza kusema ni mwanasheria wa marehemu Mr. Othman. Pia ni mwanasheria mkuu wa kampuni ya Oasis Limited Company iliyoanzishwa na marehemu Mr. Othman. Kwa utangulizi tu ni kwamba nipo hapa kwa ajili ya kuwasomea usia wa marehemu ambao aliuandika na kuukabidhi kwangu miaka 3 iliyopita, akiwa ni mwenye kusisitiza kuwa inabidi mufate hiki ambacho amekiandika humu. Narudia kuambia kwa msisitizo, amesema mufate hiki ambacho amekiandika humu, ambacho ndo ninakwenda kuwasomea hapa muda si mrefu. Watu wote wakatulia kimya, kila mmoja akiwa makini kumsikiliza mwanasheria huyo. Rosie akasema, kwanza samanini, sijui naweza nikapata maji ya kunywa? Keti akajibu, usijali mwanasheria, yanaletwa maji sasa hivi hapa, maana tulishawaagiza walete glasi za watu wote waliopo hapa. Rosie akasema, okay, sawa, basi naomba nianze kuwasomea usia wa marehemu ambao waliuandika kama ifuatavyo. Mimi Othman Isaac Sindende au Onesmo Isaac Sindende ninaandika usia huu kwa ajili ya familia yangu na ukoo wangu kwa ujumla, bila ya kushinikizwa na mtu yoyote, ni kwa matakwa yangu mwenyewe binafsi. Kwanza kabisa naomba nimwombe radhi mke wangu Mariamu pamoja na familia yangu yote kwa ambayo ninaelezea humu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hamyajui na wala sijawahi kuambia. Tukianza na swala la watoto, najua kinachofahamika ni kwamba nina watoto 9 ambao ni Juma, Zuena, Haji, Hemedi, Nicholas, Keti, Joseph, Ivani na Sylvester, ambao nilizaa na mke wangu wa kwanza Nasma, pia na baadhi ya watoto wengine nimezaa na mke wangu wa pili Priska. Lakini leo naomba kuwajulisha kuwa nina watoto wengine 5 ambao sijawahi kuwatambulisha kokote kule. Ilikuwa ni siri kati yangu mimi na mama zao. Ikaanza minong'ono, watu wote wakiwa wameshtushwa na taarifa hiyo. Mara wakafika Tina na Grana, wakaanza kugawa glasi za maji, huku mwanasheria Rosie akiendelea kusoma usia kwa kusema, nikianza na mtoto wangu wa kwanza ambaye hata yeye mwenyewe hajui kuwa mimi ndiye babake mzazi, ni Gana.
huyo ambaye anafahamika kama msichana wetu wa kazi za ndani hapo nyumbani. Grana akashtuka mpaka glasi ya maji aliyokuwa ameshika mkononi ikadondoka chini na kupasuka, huku Nicholas akionekana kuyatoa macho kumtazama Grana katika hali ya kuchanganyikiwa. Kisha akauliza,
Hebu kwanza subiri kwanza mwanasheria. Ina maana huyu Grana huyu ambaye ni house girl wetu ndiye huyu ambaye baba kamaanisha kwamba ni dada yetu?
Mwanasheria Rosie akajibu, yes, ni yeye huyo. Nicholas akasimama kwenye kochi na kuegemea ukuta huku mikono akiwa ameweka kichwani, na wanafamilia wengine wote wakabaki wakimtazama Grana kwa kuonekana kuwa wamestaajabu kwa taarifa hiyo. Mwanasheria Rosie akamwambia Grana, wewe binti, namaanisha wewe hapo Grana, kaa hapo kwenye kochi usikilize hiki kikao kwa sababu kinakuhusu. Marehemu Mr. Othman yule ni baba yako mzazi. Grana akajifunika kanga usoni na kuanza kulia. Wakati huo kule ukutani, Nicholas pia anatokwa machozi. Ikabidi Mr. Jerry anyanyuke na kwenda kumshika Nicholas huku akimwambia, Nicholas, jikaze kijana wangu ili tuendelee kusikiliza usia wa baba yako. Nicholas akaonekana kuishiwa nguvu zote mwilini, hivyo alimwegemea baba yake mkubwa begani huku analia na kusema,
Kwa nini baba hakutuambia mapema sasa? Ona mimi sasa ambaye nimefanya niliyofanya kwa dada yangu. Baba kashanilaani mimi mwenzetu.
Mr. Jerry akaomba glasi ya maji ambayo alimnywesha Nicholas na kisha akamkalisha kwenye kochi huku akimwambia, tulia Nicholas, tulia, sawa eh? Usijali, baba yako hawezi kukulaani kwa sababu ulikuwa haujui wewe. Haji ndo ikabidi amkumbatie Nicholas kwa mkono mmoja ili kumshikilia asidondoke, kutokana na kuwa hana nguvu mwilini na analia. Pia Keti akaenda kukaa karibu na Grana akawa anambembeleza. Mwanasheria Rosie akaendelea kusoma usia kwa kusema, Grana nilimtoa kijijini kwa mama yake ili kumleta hapo nyumbani kwa madai ya kuwa yeye ni housegirl ili nipate kumtunza bila ya mke wangu kugundua. Na hayo ndiyo yaliyokuwa makubaliano yetu kati yangu mimi na mama yake kule kijijini. Pia mtoto wangu mwingine ni Faraji, yule ni mtoto wa Emi ambaye nilizaa naye kwa siri. Watu wote wakageuka kumtazama Faraji, ambapo ni Mariamu peke yake ndiye ambaye hakugeuka kumtazama Faraji. Badala yake akageuka kumtazama Emi kwa dharau. Mwanasheria Rosie akaendelea kusoma usia kwa kusema, mtoto wetu mwingine ambaye hata yeye mwenyewe hajui ni Fariani, huyo ambaye ni houseboy wetu hapo nyumbani. Watu wote wakashtuka kusikia hivyo, huku Farihani mwenyewe akiwa ameyatoa macho. Alafu akamgeukia Bi Mwanaidi na kumuuliza, mama, haya ninayosikia hapa ni ya kweli? Bi Mwanaidi akamjibu, ndiyo mwanangu, yule ndiye baba yako mzazi. Farihani akainamisha uso chini na kuanza kulia kwa uchungu sana bila ya kutoa sauti. Baada ya hapo, mwanasheria Rosie akaendelea kusoma usia kwa kusema, pia Agnes wa hapo mtaani kwetu ni mtoto wangu.
Hapo ndipo Mariamu aliposimama na kumnyoshea kidole Agnesi huku akiuliza kwa mshtuko,
Yaani huyu Agnesi huyu ni mtoto wa mume wangu? Ah, mume wangu jamani.
Alafu Mariamu akakaa chini na kuanza kulia. Ikabidi Amina amkumbatie dada yake huyo, akawa anambembeleza, huku Agnesi akapiga magoti na kuanza kusema kwa unyonge,
Da, babangu anisamehe sana huko alikolala. Nilifanya fujo kwa mke wake kwa kuwa nilikuwa sijui kuwa yeye ni baba yangu. Ah, nachoumia zaidi ni kwamba nimetembea na Sylvester mpaka sasa nina mimba yake.
Watu wote wakashtuka na kugeuka kumtazama Sylvester, hali iliyomfanya Sylvester akainamisha uso chini na kuanza kulia. Ikabidi Zuena amkumbatie mdogo wake Sylvester na kuanza kumbembeleza. Kisha mwanasheria Rozi akaendelea kusoma usia kwa kusema, na mtoto wangu mwingine ni Tumaini. Ghafla Mariamu akaacha kulia baada ya kusikia hivyo, alafu akauliza,
Mwanasheria unasemaje?
Rozi akamjibu, marehemu mume wako amesema kwamba mtoto wake mwingine ni Tumaini. Amina akasimama huku akisema, haiwezekani bwana. Yaani huyu Tumaini mdogo wetu sisi anakuwaje mtoto wa marehemu Mr. Othman? Au ni Tumaini mwingine labda anayezungumziwa hapa? Mariamu akamgeukia Bi Fatma huku akimwambia kwa unyonge,
Mama, ongea chochote kuhusu hili. Kuna nini kinachoendelea hapa?
Bi Fatma akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akashusha pumzi na kusema, ni kweli wanangu, Mr. Othman ndiye baba mzazi wa mdogo wenu Tumaini. Mariamu akajishika kichwa na kuanza kulia kwa sauti ya juu, huku Amina akiwa ameweka mikono kichwani anarusha rusha miguu kwa kuchanganyikiwa. Alafu Tumaini akapatwa na kichefuchefu ghafla, ikabidi akimbilie katika sinki, akaanza kutapika huku akilia. Punde si punde wakashtukia Juma akidondoka chini na kupoteza fahamu. Msibani.